Kwingineko, maelfu ya waumini wa Kiislamu leo walijumuika katika ukumbi wa Sheikh Khalifa bin Zayed mjini Mombasa kushuhudia mhubiri wa dini kutoka mashuhuri kwa kimataifa Mufti Ismail Menk. Ziara ya Mufti Menk:Waumini mjini humo imeonekana kuwaleta pamoja hadharani viongozi wa mirengo tofauti ya kisiasa sehemu ya Pwani, kama ilivyoonekana kati ya waziri wa utalii Najib Balala na gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho. Kwenye hotuba yake, Menk:Waumini ambaye ni raia wa Zimbabwe alizungumzia umuhimu wa umoja miongoni mwa Wakenya. Hapo jana hotuba sawa iliandaliwa katika uwanja wa Kasarani hapa Nairobi, ambapo watu 8,000 walipata fursa na kuhudhuria.
Do that. I'm talking of a specific situation. The brother or the sister may not be wealthy to actually.
This is your third event in Kenya and your first event in Mombasa. But we are happy that finally you have made it here in Mombasa. And I have been negotiating with him in the last 2 days. We don't want him to come annually. We want him to come at least twice a year. And we prefer you come during Ramadan. That will be a much better time for us.
One lesson that I have learned today is that after all, Islam is about humanity. And I'm even going to have a conversation with my brother Najib and the organizers. Probably we need such sermons to be heard more by the non-Muslims, because it is very relevant and it makes a lot of sense.